Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mpenzi mtazamaji, ni somo letu la 22. Masala: mwanamke mwenye hedhi na mwenye nifasi hawatakiwi kufunga wala kuswali, lakini funga Ramadhani itakapokwisha lazima waje kulipa deni za funga na siyo deni za salah. Mwanamke hutokwa na aina tatu za damu. Damu ya hedhi inayotoka kila mwezi ina namna yake ya kuja, alama na viashiria vyake vya kuja, na ina alama na viashiria vyake vya kuondoka. Damu ya nifasi ni damu ambayo hutoka mara tu baada ya mwanamke kujifungua. Lakini kuna damu ya aina ya tatu, damu ya istihadha, damu ya ugonjwa ambaye si ya uzazi na si ya kila mwezi, ni damu inayokuja kwa ugonjwa. Hiyo haimzuii mwanamke kufunga wala kusali. Cha muhimu na cha msingi, ukipatwa na damu ya ugonjwa isiyokuwa hedhi, isiyokuwa ya nifasi, kila kabla ya sala ingia msalani, ujisafishe na ujitoharishe, kisha uswali na ufunge kama kawaida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.